Sisi kama Young Z tunashukuru kwa kupata wasaa huu kuweza kujumuika na watoto. Kiukweli utambulisho umekuwa ni wa kugusa sana, na sisi kama vijana tunaahidi haitakuwa mara ya mwisho kuja hapa. Kimsingi tuna mambo mengi ya kufanya kutokana na utambulisho uliofanya, na tutakwenda na tutarudi tena. Tunaishukuru klabu ya Young African kwa kutupa platform hii, na tunaomba tu mtuombee zaidi katika upambanaji wetu, Mungu aweze kutubariki na safari zingine pia tuweze kurudi hapa tujumuike na watoto.
Amina.
Sitokuwa msemaji sana kwa sababu tuko na msemaji wa team wa club, yeye atazungumza mengi ambayo yamekusudiwa kusemwa na klabu yetu. Asante.
Asante.
Yanga oye!
Oye.
Naam, nadhani wote tumeisikia vizuri historia ya kituo hiki, na kama tulimsikia vizuri utagundua kwamba watoto hawa namna ambavyo kituo kimeanza mpaka hapa kilipofika, manake changamoto zinazidi kuongezeka za kuongeza watoto kwenye hiki kituo. Kama walianza 6, leo wapo zaidi ya 6, manake ni kwamba inawezekana baada hapa wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya mkurugenzi wa matawi pamoja na wanachama, kwanza niwapongeze Young Z. Unajua sisi tuna matawi mengi sana kwenye idara, lakini matawi ambayo yanaenda na kasi ambayo Young Africans Sports Club tunaihitaji, basi Young Z limekuwa ni tawi mojawapo. Yanga tumekuwa na utamaduni wa kutoa au kujitolea kila tunapokuwa na mchezo fulani kwenye baadhi ya vituo ambavyo vinahitaji. Sasa Young Z hao kwa upekee wao wakaona hii ni sehemu na sisi ya kwenda kuisaidia klabu katika level ya matawi kwa kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wenzetu wamejikusanya na kuwaletea chochote kitu ambacho kitakuja kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba hawa watoto wetu. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa niaba ya mkurugenzi, idara ya wanachama, tunawapongeza sana, lakini pia tunawaomba viongozi wa kituo hiki muendelee kupokea watoto hawa, kwa sababu hawa watoto hawajajileta wao wenyewe, wameletwa, wana changamoto mbalimbali, na nyinyi ndio mnafanya hiyo kazi ya kuwalea. Na kulea katika jamii hutakiwi kulea mtu mmoja, kila mtu ni mzazi wa mtoto hata kama sio wa kwako. Kwa hiyo sisi Yanga tumejitolea kwenye eneo hilo kwamba tutahakikisha kwenye kila tunapokuwa na jambo tunahitaji kulifanya la kusaidia jamii, tutakwenda kugusa pale ambapo tunapaweza. Na kwa Young Z wameonesha mfano mzuri kwa matawi mengine, kwa sababu Yanga ina matawi mengi. Matawi haya yakiamua nchi nzima kufanya hiki ambacho Young Z wamekifanya leo, basi naamini kwenye vituo hivi ambavyo vina watoto wana uhitaji, tunaweza tukaenda kupunguza changamoto kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana Young Z, niwapongeze na nyinyi kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ni kazi ngumu, lakini msikate tamaa. Hampo peke yenu. Tuliposema Young Africans Sports Club, maana yake tunajua kwamba tuna vijana na changamoto, tunahitaji tuwasaidie na wao waje kuwa Young Z wa baadaye. Kwa hiyo hawa leo kwa hiki ambacho tumekifanya, naamini hawa watakuwa mfano bora, watakuwa mashuhuda baadaye, na ni wanachama na mashabiki wa baadaye ambao watakuja kuishuhudia Yanga iliwahi kufanya jambo wakiwa katika umri mdogo. Kwa mimi ya kwangu ni hayo, nawashukuru sana.
Asante.
Ndio nyinyi makolo nyinyi. Ah, Yanga oye. Safi. Nashukuru mheshimiwa kwa nafasi ya kipekee ambayo umenipatia. Kiukweli mimi sikuwa mzungumzaji kabisa siku ya leo kwa sababu tawi hili ambalo limekuja hapa ni tawi la vijana na liko na muundo wake wa viongozi. Kwa hiyo busara nzuri zaidi ilikuwa ni kuwapa nafasi wao wawasilishe na wakamilishe kile ambacho wamekikusudia kukifanya. Lakini kwa tawi hili sasa linalelewa kwenye idara yetu ya wanachama. Ndio maana mzungumzaji mkubwa kwa niaba ya klabu akawa Kindoki kutoka idara ya wanachama. Ila kwa kuwa umetaka niseme kidogo na kazi yangu ya msingi ni kusema, basi nitasema kidogo.
Karibu.
Kwanza nianze kwa kuwapa pongezi Kazi mnayoifanya hapa ni kazi ngumu kweli kweli.
Asante.
Inaweza kuonekana kazi rahisi kwa sababu siku zinazidi kwenda, watoto wako hapa, lakini ni kazi ngumu. Ulitegea niongee? Safi. Lakini ni kazi ngumu kwa sababu kila ambako tunapita kwenye vituo hivi, changamoto hizi zinafanana au zinazidiana. Lakini msingi wa yote ni kuonyesha kwamba kazi hii mnayoifanya ina changamoto zake, na kama si mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuwapa mioyo ya huruma, pengine mngeshakata tamaa muda mrefu. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azitie nafsi zenu, mioyo yenu huruma hiyo.
Asante sana.
Watoto bado wanaohitaji huruma yenu wako wengi, na naamini milango bado iko wazi, mtaendelea kuwapokea.
Amina.
Kwa klabu yetu ya Yanga leo, naamini Yangzi wamekuwa wa kwanza kuja hapa kama tawi, lakini kwa kuwa tuna matawi mengi, basi na sisi tunaomba milango iendelee kuwa wazi kwa matawi mengine ya klabu yetu ya Yanga akihitaji kuwatembelea yawatembelee.
Amina. Karibuni sana.
Jambo la mwisho ambalo uligusia kwenye hotuba yako ya awali, ulisema kuna vijana hapa ambao wameshaoa na wengine
Nimeolewa.
wameshaolewa. Sasa hiyo depo ambao hawajaolewa wapo. Tukimaliza hili zoezi,
Ili uanze ile kazi yako.
Si ndio mheshimiwa?
Karibu.
Nimekufurahisha eh?
Karibu.
Tutazungumza zaidi. Bana watoto, tunashukuru bwana mmetupokea, tumekuja. Naamini mashabiki wa Yanga hapa mko wengi. Mko wengi kuliko wenzenu, na tunaona sura zenu ni za furaha mkiwa mnaamini klabu yenu inakwenda kufanya vizuri siku ya kesho. Mtakaojaliwa kuja uwanjani karibuni sana.
Asante.
Mtakaobakia nyumbani kufuatilia mechi hii kupitia TV, kubwa ni dua zenu.
Chakuama, asanteni kwa zawadi. Mungu awabariki, awazidishie mlichotoa. Amina.
Na sisi Yanga tuna kwetu kuongezea hapo, gusa achia twende kwao. Tunasema twende kwao, ndio. Haya, gusa achia.
Twende kwao.